Complex ambayo ina kila kitu ndani kwa mifugo yote. Maana yake ukianza hapo utaanza na ndege, kuna bata, kanari, kuna kila kitu kimo, mbuzi, kuna bata mzinga, kuna kuku. Lakini kwenye uchumi wa bluu.
Maonesho haya ya kilimo ya mwaka huu 2024 kwa kweli ni maonesho ya kipekee. Mwaka jana tulikuja hapa tukaona maajabu, lakini mara hii tumeona maajabu zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze sana Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji na Mifugo kwa kazi kubwa ambayo wameifanya, ambayo kwa kweli inaonyesha kuna mwelekeo mpya wa mageuzi haya ya kilimo. Hii ni sera ya nchi, kwa sababu kilimo ni uti wa mgongo wa maisha ya Tanzania na Zanzibar kwa ujumla. 70% ya watu wote wanategemea masuala ya kilimo katika maisha yao. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa, lakini umuhimu huu sasa hivi na kama tunavyosema swala zima la transformation ya sekta hii kwenda kiteknolojia zaidi, kwa sababu tulichokiona wakati wa matembezi yangu niliyoyafanya, tumeona kuna mabadiliko makubwa sana ya kiteknolojia. Tumeona kilimo ambacho kinachukua muda mfupi sana kuleta mazao, mahindi, mboga mboga, miezi miwili miezi mitatu tayari umevuna. Kwa hiyo hapo manake ni fursa kwa wananchi kujenga mustakabali mzuri wa kuleta ajira, na kama tunavyoona kauli mbiu inasema kilimo ni utajiri, na kweli upo utajiri, utajiri mkubwa sana. Nimeona teknolojia mpya kupitia hizi tafiti ambazo wamezifanya ya kufanya mazao sasa huna haja hata ya kutumia ardhi. Wanaenda vertical zaidi, wanaenda juu. Nimeona kilimo ambacho huna haja ile udongo wenyewe, hydroponic wanaita, unatumia maji tu ambayo yanatiwa mbolea ya kinyesi cha samaki na mazao yake yanakuwa ni bora zaidi hata ambayo yanatumia udongo. Kwa hiyo elimu hizi zinatakiwa zisambazwe. Tuna wajibu kama serikali sasa hivi kuhakikisha kwamba wananchi wanayaelewa haya, wakulima wanaelewa haya, wanaondoka na kile kilimo cha zamani, wanakuja na kilimo ambacho kwanza kina tija, lakini ambacho kinatumia teknolojia ya kisasa na iwe ya biashara. Nilipewa hapa takwimu kabla ilikuwa karibu 80% ya mazao ya mboga mboga yanayokwenda kwenye mahoteli na masoko yetu kwa ajili ya ununuzi wa katika masoko yanatoka nje ya Zanzibar. Kumbe kulikuwa hakuna haja. Na sasa hivi imepungua hiyo. Kwa hivyo gap sasa hivi ni 50%. 50% sasa hivi yanatoka humu ndani na 50% yanatoka nje. Kwa hivyo hii gap ya 50% kutoka nje ni ajira kubwa. Wananchi hasa vijana, vijana ambao kwa kweli sasa hivi wameshamaliza masomo yao, ajira sio lazima serikalini, na ajira yao itakuwa nzuri zaidi na yenye tija wakienda katika sekta ya kilimo, kwa sababu kuna utajiri mkubwa sana.